Nipende kumshukuru Basia kwa huduma hii na kanisa hili kwa kunitunuku kusimama tena Jumapili hii. Ilikuwa ni Jumapili mfululizo, hii ni tatu ama ni nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kule kwetu nimesahauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi juzi nikawaahidi kwamba nitakuja na mke wangu. Wengi huita mama, si mamangu, ni mke wangu. Wewe kama mkeo ni mamako, shauri yako. Alipo Yesu, ni vyema umpatie title yake, maana wakati wa harusi hatukusema, hakuulizwa kama je, unamoa huyu mamako? Haleluya! Kwa hivyo mlitamani sana kumuona mke wangu na nikawaahidi, maana Jumapili za mwanzo mwanzo kuna wengine bila shaka jiuliza, ela huyu ana mke huyu anakuja akija tu hapa anaruka ruka hapa anaruka ruka hapa, ala anakuja huyu alipo Yesu. No, nina zamona zamona eh? Haleluya! So niruhusuni nimwalike mko wangu awasalimie, na pia kama ana jambo la kuwaambia awaambie. Ni miaka mingi imepita, 86 mpaka sasa, ni Mungu. Karibu sana. Ukiona nakuja nyumbani saa 1 za usiku, huyu ndiye amenishika hapa, huyu huyu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Mna watu katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Uzaona.
Nazaona Mamungu.
Ndishamari. Mamu.
Bwana Yesu asifiwe. Ah, magoloza. Ah, nimeshukuru mara ya kwanza Malindi naijua, lakini mahali hapa ni mara ya kwanza kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo lina kusudi lake, na unaenda mahali ukiwa umeazimia, umepanga, kama hujui utatafuta ili ufike mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu kamili ni Reverend Joyce Mole. Mimi ni mchungaji katika kanisa la SGB pale kwa Upanga, chini ya askofu wangu Leonard pale kwa Upanga, hapo ndio ninahudumu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana aliyeniokoa nikiwa msichana mdogo, akanilea, nikaolewa kwa njia ya haki, mchana peupe, si usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nina mume mmoja na watoto watano, wakubwa tu na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Nina watoto wa kiroho, mmoja ni Overseer wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikimuona huyu nasikia moyo wangu unaruka ruka, hata kama sijawaona nyinyi, lakini nikimuona huyu nasikia roho yangu ina amani. Bwana Yesu asifiwe. Anajua mahali tunakaa, anajua mamangu mzazi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anajua ukoo wako si ni wako mtu. Alikwe Yesu. Kabla sijasahau, Jumapili ilikuwa kanisani nikaomba salamu. Wakristo wa siku hizi hutoa salamu wasizopewa, wanafanya dhambi za makusudi na makusudi haitaingia mbinguni. Lakini nikaomba salamu zenu ni zenu, nisije nikarudi nazo nikawa na mzigo. Mmesalimiwa katika jina la Yesu.
Nimewacha wapenda wale wakiwa na amani, askofu wangu akaniachilia kwa amani, kwa sababu nilimweleza kimbele kabla sijaaga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tunafanya chini ya wengine mpaka tujulikane tumeenda wapi, tumeenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwahidi ya kwamba ninaenda katika nyumba ya Bwana, nikatembelea mtoto wangu wa kiroho, nione anaendeleaje. Mbali na kunitembelea nyumbani, nione huduma yake inaendeleaje, na nimpe sifa Mungu, kwa sababu hakika ninajua kuna Mungu aishie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tikiti yangu iko mkononi, hata Mungu akiniita leo, lakini si leo, siendi, sijamaliza kazi. Najua kazi ya Mungu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa nilipoingia katika geti ile, nimebarikiwa kila mahali, nimeona Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongea mengi, tumekuja kumwabudu Mungu, tumekuja kwa ibada. Kule kwetu huwa tunapewa mipaka ya kuwa unashuhudia hata kama ni mgeni, sema la kujenga na la kueleweka, alafu bariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuachia neno moja tu hivi, wengine wamesahau jina tayari, wanajua Mole peke yake, lakini ujue palipo na Mole nyuma kuna mwingine ambaye anasukuma Mole kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niwaachie neno moja ya kwamba niwaulize, mwenye umekaa karibu na yeye unamjua? Mwangalie, unamjua? Unamjua kwao? Bwana Yesu asifiwe. Tunaonana tukiingia kwa hii geti, eh? Bwana Yesu asifiwe. Basi katika umati huu kila mtu Mungu amenyunyiza kipawa tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watabiri, kuna wainjilisti, kuna wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amepewa huduma akamtumikia Mungu katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi kule nje wanatungojea tuwalete mahali hapa, waponywe, waokoke, waende mbinguni. Na kama wewe utafanya mtu aokoke alafu wewe baki, wewe utajua mwenyewe peke yako. Mimi nataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuachia neno moja. Kuna mama mmoja, naona kila mtu ananiangalia. Watu wanapenda story, si ndio? Ukianzishwa story unataka ujue itaishia wapi na ni nini. Nimekwambia angalia uliye naye karibu, mchukulie ni wa maana, na hata kama na udhaifu fulani mvumilie vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mama akitangaza pale, mchungaji akitangaza, wamama tutaenda kung'ara na vazi la avocado kule, wengine watashona mishono ya kupenduka huko na huko. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Wamama mpo? Wamama hai! Mishono ni yetu hata mkataa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa napezi sana na kina mama, nawapenda, wamewekwa kitu ya siri. Kama mjui wanaume mko hapa, leteni wengine tuje tujumuike, tufanye semina hapa, tuwafundishe kwamba nyinyi pia ni watu wa maana, lakini wamama ni wana kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, hili kanisa ukitaka livunjwe siku moja ni wanawake. Au ukitaka lijengwe ni wanawake. Wanawake hai. Bwana Yesu asifiwe. Takubaliana na mimi, nani amekupatia tunda lile la kuiva ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja kanisani, umati kama huu, yeye anakuja saa 6 kama mhubiri amesimama, naye amevaa kiatu chake cha hali ya juu. Ni matumaini yangu nikirudi mahali hapa tutakuwa tumeweka tiles. Mimi siwezi Times. Bwana Yesu asifiwe. Naona kanisa kubwa hapa Balcon. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, haiwezekani?
Anani mama nguvu.
Mama anakuja saa 6. Amevaa mshono wake wa kueleweka, kiatu cha kueleweka. Akiingia hapa kila mtu anamwangalia mpaka mmoja anatatizika. Na masaa yake ni yale yale, habadilishi. Watu wameingia, wamekaa, wameabudu, wamemwita Mungu. Roho Mtakatifu ameingia, kila mtu ameongea na lugha. Wenye kuponywa wameponywa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio mama anaingia pole pole, hana haraka. Kiti chake anajua, naenda anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ikawa vimekusinya, sema kusinywa. Huyu mama akamumaki. Huyu mama masaa yake ni saa 6 ndio anaingia. Nikiwa mhubiri anahubiri, ndiye huyu anaingia. Kanisa inamwangalia. Wamama tunajijua eh? Huyu anatoka wapi? Hata kama hutatumwa na mchungaji ukamtembelea, ujue kwake ni wapi. Kweli uongo? Umetumwa na mchungaji ukamtembelea? Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanafinyana, ashaingia, ashaingia huyu mpaka mchungaji akaona hapana, huyu mama mpaka nikae naye nimsaidie. Ile kuingia kwake kuchelewa, nijue shida iko. Bwana Yesu asifiwe. Inamkoroga moyo, kanisa inatatizika, ibada inatatizika kwa sababu ya huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, yule mama alikuwa mtu wa maana, mtu wa muhimu. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Alipoitwa na mchungaji, hata hakusema chochote. Alisema siku moja mchungaji, utajua ya kwamba kazi yangu na huduma yangu Mungu amenipa pale kanisani, na kuja kuchelewa kwangu ndiko kumekukwaza. Badala ya kumsaidia yeye, anahesabiwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Akakosa Jumapili mbili, akapigiwa simu mchungaji kwamba yule mama wakuja kuchelewa amepewa jina hata si mama fulani ni mgonjwa. Ni mgonjwa alianza lini? Wachungaji mko hapo eh? Wazee mpo eh? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji piga simu. Twende kumwangalia yule mama kuchelewa. Mnamjua yule mama kuchelewa? Ni mgonjwa, amelazwa. Basi wakamtembelea, wakasema wacha tuombe na yeye Mungu amsaidie. Lakini kusaidiwa kwake ni kuja kuchelewa kanisani. Ai! Amekuwa kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya siku mbili akapigiwa simu, yule mama wa kuja kuchelewa kanisani amefanya nini? Siku Bwana amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaombea watu wapone, lakini Mungu akiazimia kuchukua, si anachukua tu, si anavuna kile kilichochema, kile kilicho kizuri. Hata ukienda shambani ukiona mahindi yale mazuri mazuri, si undabosa ukambe yu kwanza alipe Yesu. Yule mama amekufa, masisha akawekwa mochari akazikwa. Basi mchungaji akaenda pale akiwa anajulikana mchungaji wake, kahubiri neno, kuhubiri kwa wale ambao wako hai kama kawaida yetu Yule aliyelala hana chake ameenda kwa Bwana na fariji watu, lakini moyoni alikuwa anajua ni mama wa kuja kanisani, akawa ameliweka hilo limekuwa kama jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikiza kwa makini? Mnanisikiza kwa makini? Baada ya kuzikwa, baada ya wiki moja, siku 7 hizo zimeisha, kanisa likaanza kupungua. Kanisa lilikuwa limejaa. Hapa nilipokuja hapa, nilikuwa moyo wangu unanitabiria ya kwamba nikija tena mchungaji, huku kutakuwa kuna watu. Nimeona watu huku huku Nimesikia kondoo uzaa kondoo. Hiyo mimi haikunipita. Kondoo uzaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kondoo zikaanza kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anashindwa, mbone praise and worship kwanza haviendi vyema. Huyu mpigaji vyombo, yule msaidizi naye siku hizi hapatikani. Yule wa kuja pale ni yule ambaye ni mwanafunzi anafundishwa. Sasa ibada haiendi vile inavyotakikana. Mchungaji anajaribu kuita uwepo, lakini haushuki, unabaki kwa hewa, anang'ang'ana jasho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hapana, taingia maombini, nimuulize Mungu nini kinaendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia washirika wa Safina ya kwamba mchungaji anahitaji maombi, ana kazi kubwa sana ya kuwaombea nyinyi ili Mungu awatendee haja za mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapendezewa na kwa mmejazana hivi, lakini roho zenu ziwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likaanza kupunguka. Mchungaji akaingia maombi, akaona maombi ya kuomba hivi haingii, ni lazima afunge kabisa, kula na kunywa, alale kanisani, kuuliza Mungu ni nini hii watu wanapungua, vitu vimebaki waziwazi waziwazi. Siku ile ya tatu, alipoingia siku ya tatu, Mungu akamtokezea live wazi wazi, akamwamsha mtumishi wangu, nini unahitaji? Nini unaomba? Nini unataka? Nini nikutendee? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule kipofu aliulizwa unataka nini? Akasema nataka kuona. Akauliza, sasa mchungaji yuko karibu na Mungu huko juu hapo. Akaulizwa na Mungu wake mwenye anamwabudu anamtumikia, unataka nini? Oh, kanisa linapungua. Oh, kanisa watu wametoroka. Oh, kanisa, oh, kanisa, oh, kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa, unakumbuka yule mama alikuwa anakuja kucheka? Alilia kwa sababu ametoneshwa kidonda, jiwe linaanza kusuguliwa. Akapewa picha yule mama na kuja kuchelewa kwake kwa kila siku. Akamwona, mkumbuka, unamwona huyu mama? Wachungaji wao wanaona maono kama vile unaangalia TV inapita hivi, kama ni mtu anapita anamuona live. Namjua Mungu nisamehe. Akakumbuka tayari lile jiwe ambalo limekaa moyoni mwake, kile kikwazo kimekaa katika mwili wake. Hapana, ni mimi nimesababisha hata kufa kwake huyu mama, ni mimi nimesababisha. Nikajua ya kwamba huyu mama ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawa hajafunuliwa, hajaambiwa. Mungu akamwambia, unaona huyu mama, huyu mama ndiye alikuwa ameshikilia kanisa. Akibaki nyumbani na kuchelewa, amesimama zamu ili sifa zimfikie Mungu, ili sifa zishuke, ili watu waponywe. Huyu mama amekaa masaa hayo nyumbani akiomba, akimuuliza Mungu, pale mahali unatakaje Mungu, shukisha, tembelea, ponya yule, ponya yule, patie nguvu mchungaji asimame. Oh. Mchungaji alienda chini akazimia, akaambiwa tubu dhambi, kwa sababu huyo mama hayuko tena. Nimemchukua kwa sababu kazi yake amemaliza, amekuwa mwaminifu, amesimama kwa kazi yake. Mbali na kuwa amekataliwa na kanisa, amekataliwa, hata wewe mwenyewe mchungaji ukamkataa, hukumuelewa. Kama ungeniuliza ungemjua yule mama anakuja kuchelewa kwa nini, na ningekwambia hebu acha muombee na muache vile alivyo, kwa sababu katika huyo mama ndiyo kanisa hilo limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia hivi, aliye karibu leo namjua, Humjui, muombee tu, lakini hata kama ana udhaifu, muache na udhaifu wake, umuombee Mungu amsaidie. Huyo mtu ni mtu wa maana, na Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si haya ni mahubiri tosha, si tutoe sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, huyo mama alikuwa akichelewa akiomba. Wewe huwa unachelewa ukifanya nini? Huyo mama alikuwa akichelewa, na wewe unakuja kuchelewa hapa, wewe unafanya nini? Wewe unaomba ama ni vipodozi? Haleluya. Maana hivyo pia atafanya watu vikao wakachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni ya siku nyingine. Leo ni siku ambayo Bwana ametupa, ni siku tarehe 12. Sasa ni saa 6:30. Saa 6:30 eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mwanadamu hupenda kufanikiwa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akahudumiwa kule, maana anaweza kudistract pengine kule kwa ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio macho nayo na masikio ndio hiyo. Kila mwanadamu hupenda kufanikiwa. Alipo Yesu. Kufanikiwa kwa kila sehemu za maisha. Nimejua mali na mashini inaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kufanikiwa, kila mafanikio yana vipengele vyake. Kila mafanikio kuna principles zake. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Haleluya. Haleluya. Mji uliojengwa tayari unatungojea ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini makanisa sisi tutajenga, lakini wa mbinguni umetayarishwa, umetayarishwa kila kitu, tena na mawe safi ya kila maridadi yote, na mawe hayo hayapatikani duniani, hata majina yake ni magumu kuweza kutamka rahisi. Lakini makanisa na majengo ya makanisa yetu ni sisi tutajenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naomba unipe muda wako kwa sababu hatutaenda sana kwa ajili ya yale ambayo yako mbele yetu. Tumekuwa na kipindi kizuri cha sifa, tumekuwa na kipindi kizuri cha maombi, na Roho wa Bwana amehudumia watu wake. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kama ni mawinguni tumepaa. Mgeukie mwenzako mwambie tumepaa. Kama ni mawinguni tu, tumepaa. Haya, kilichobaki ni nini? Mifuko nayo ipae. Mwambie vibeti pia tufanye nini? Hapa tumeomba tukavunja nguvu za giza, tukavunja vunja. Niona hapo wapendwa wakiruka wakienda kule na kurudi, nguvu zimejaa kila mahali, pepo amepata shida. Unajua mchungaji kwao, ukiwa na pesa ya kutosha na umeingia supermarket, huna wasiwasi, unaokota unachotaka, maana pochi la mama limejaa, wala huulizi list.
Price list huulizi. Hello? Unaenda tu. Pengine vile viatu vyako vya hivi, waenda tu. Maana kibeti mama kimejaa, baba pochi imejaa, M-Pesa ndi haisomeki mpaka mapeni hayakai kwa M-Pesa. Nino kitu. Haleluya. So unanunua pale kwa supermarket bila shida, huulizi na mtu, maana mifuko imejaa. Tunapojazwa na Roho tunaongea na tunafanya yaliyo rohoni, na shetani anapata shida. Pia tukienda dukani tununua bila shida, maana fedha na dhahabu ni za Bwana na sisi ni wa Bwana. Unajua injili ni balance. Halo, hata ukienda kwa daktari anakufanya mambo balancing diet. Bwana Yesu asifiwe. Toa mapepo, pia kula vizuri. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Omba sana, pia pata maji ya kuoga. Maombi unaomba mpaka mainzi yanakufa, lakini unanuka. Utatisha. Ni ndugu wa maombi kabisa, mpaka mapepo anakukwepa. Elo na ufundo. Kuoga ndugu, kuoga, lakini si uwe kule. Halo. So ni balance, injili ni balance. Omba sana uwe msafi. Haleluya. Kama ni kinyozi tengenezwa, kama ni saloni mama tengenezwa, kama wale ambao ninawaona saa hii wamekaa masaa 3 kwa saloni, na lile lidude lile mnalitaji lile dude lile, wamekaa pale masaa kadhaa. Huwa ni masaa mangapi? Huwa ni masaa mangapi? Eh? Nusu saa, nusu saa, nusu saa. Muulize mwenzako ameomba nusu saa. Halo? So kila kitu ni nini? Balance. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nimewaambia kwamba tuko duniani bado. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko mahali pengine yanasema, mbona watu wa mataifa wanatembea na magari na watu wa Mungu wanatembea kwa miguu? Halo? Halafu najijenga akasema duniani si kwetu. Si uende. Kama si kwenu, enda kule unapo kule kwenu, enda basi. Bwana Yesu asifiwe. So mafanikio yapo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana walio hapa, kuna uwezekano umeandika mambo yako ya maisha kwamba nitasoma, niende university, nikimaliza nipate kazi, nitengeneze mambo yangu, Bwana anipe mke nioe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu ambavyo unavipanga, maana uko wapi? Duniani. Usisahau kwamba utaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. So mafanikio yapo, lakini kufanikiwa kuna vipengele vyake, kuna kanuni za kufanikiwa. Si uje hapa tu pige magoti na tumevaa makoti makoti, Bwana naomba mafanikiwe. Fanikiwani, fanikiwani katika jina la Yesu. I release. Fanikiwa. Jesus name. Fanikiwa. Fanikiwa.
Alafu unatoka na ule mlango kule, nimefanikiwa. Unaenda nyumbani umefanikiwa. Kufanikiwa kuna kanuni zake ili ufanikiwe. Na sio katika Biblia. Tusisome basi. Tusisome. Halo? Mchungaji Edward, wewe msomaji wa juzi. Shika kipopolipo. Hiki kimenicheka. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati mstari wa 9.
Nitasoma.
Soma.
Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye. Nitarudia. Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo.
Soma pole pole.
Nitarudia.
Soma pole pole na sauti ya Yohana Mbatizaji. Soma mchungaji.
Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo.
Ni nani asiyependa kufanikiwa katika mambo anayofanya?
Hakuna.
Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani asiyependa kufanikiwa katika mambo anayoyafanya?
Hakuna.
Lakini kanuni ambayo tumepewa hapa, Bwana Yesu asifiwe, inasemaje kanuni hiyo?
Amen. Shikeni basi maneno.
Shikeni,
Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye ili mfanikiwe katika yote myafanyayo.
mko nayo mnayofanya, mko nayo mnataka kuyafanya.
Ndio.
Kanisa la Safina, mko nayo mnayotaka kufanya.
Ndio.
Oho, mko nayo mnayotaka kufanya.
Ndio.
Mbali na kanisa na yako kibinafsi, unayo unayotaka kufanya ili afanikiwe.
Ndio. Yes.
Kanuni. Shikani sana maneno ya agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuyafanya ili mpate kufanikiwa katika mambo yako unayofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, umekaa mahali ukataka Mungu akufanyie nini ufanikiwe? Ufanikiwe. Kunazo kanuni basi. Si kufanikiwa tu ovyo ovyo, kunazo kanuni. Kwanza uyashike. Sasa nenda ushike yale tunakufundisha leo.
Amen.
Nenda ukashike yale tunakuhubiria leo.
Amen.
Nenda ukashike yale ambayo overseer wako hapa anawahubiria kila wakati. Nenda ukashike wachungaji hawa ambao wakati mwingi hawalali wanawafundisha ni mtakapoyashika hayo kufanikiwa kunakuja kwenyewe.
Amen.
Mchungaji, hautahitaji kufunga na kuomba.
Ndio.
Maana maandiko anasema mengine hayawi ila kwa kufunga na kuomba. Mengine si kila kitu. Umeshikwa na chechefu, acha acha, unafunga tayari. Mengine hayawi, kwa hivyo kuna mengine, lakini kanuni ufanye nini? Ufuate yale maagizo ambayo Bwana anasema.
Fuate.
Ukiyafuata hayo, kwanza anasema kwenda sikiliza. Halo, ukishasikiliza and then ufanye yale ambayo Bwana anataka, then mafanikio yanakuja katika yale unayotaka kufanya.
Yes. Ndio. Amen.
Inaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Na tukaomba tukaomba.
Yes.
Sasa nataka akili yako pia unipatie, maana Mungu hakuwa mjinga kunipa akili.
Amen.
Halo? Kuna ya kirohoni na ya
Pili.
huwezi kushikwa na haja hapo sema ngoja roho aniambie niende chooni. Yaani roho akwambie nenda chooni, nenda msalani. Roho akwambie nenda msalani. Hela hana kitu hapa.
Ka.
Unangoja roho akupeleke wapi?
John.
Hela hana nyano.
Kahana.
Unapanda kipuru fikira chini. Bwana yeye na roho wako wako unapanda kipuru leo roho wako. Kuna mambo ya rohoni, kuna mambo ya akilini.
Ndio.
Shikani sana haya na unayofundishwa ili mpate kufanikiwa katika mambo mnayofanya.
Ndio.
Leo hii tunataka hili kanisa, hili banda liondoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru maana niliongea juzi hapa, sijui niliongea na nani, kwamba mkitaka tupate paa zuri mpaka hili banda liondoke. Maana kuna duration yake, kuna muda wake la kutuhifadhi.
Ndio.
Utafika wakati lihame, lingine lije. Halo? Halo? Hata marafiki ndivyo walivyo.
Ndio.
Unaweza upata rafiki wa kukusapoti mpaka useme nimefika, nimefika, lakini ameletwa pale kwa muda, hana budi atoke naye aende mahali pengine ili naye upate kupanda.
Ndio.
Haleluya. So hebu soma hapo tena, tumalizie hapo, twende kwingine. Soma tena hapo, naona wengine hawajasikia.
Shikeni basi maneno ya agano hili.
Shikeni basi maneno ya agano hili, haya tumewafundisha leo, yashikani. Tukishayashika hatutabaki vile tulivyo,
Ndio.
lakini tusipoyashika tutabaki tu na kunena na ndimi raba shandara baba baba shambara baba lina makarabai,
Amen.
na itakuwa white elephant, itakuwa white elephant. Lakini tukishayashika na kuyatenda, hili paa kila mahili litaondoka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Endelea hapo, maliza hapo.
Ili myafanye, ili mfanikiwe katika yote myafanyayo.
Sikiliza sasa, kama kunazo baraka ni katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Hizo amina zimefika wapi? Kama kuna baraka zapatikana ni katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Narudia tena, kuna mtu hajanisikia. Kama kunazo baraka hupatikana ni katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Unamkumbuka kijana yule Jacob alipoamka asubuhi akasemaje? Kumbe hapa mahali ni lango la mbinguni na mimi sikujua.
Ndio.
Huwezi kujua kumbe safina ni lango la mbinguni. Unabarikiwa hapa, unajibua maombi yako hapa.
Amen. Ndio.
Na Yakobo akasema nini? Bwana, ikiwa wewe kweli umenitokea na unilinde niende niendako na nirudi nyumbani kwa baba salama.
Ndio.
Kwanza jiwe hili ambalo nimewekea kichwa litakuwa katika nyumba yako kwa kuabudu.
Amen.
Hakusema nitafanya mchango, alisema hii itakuwa nyumba ya kuabudu.
Ndio.
Inamaanisha kwamba Jacob yuko tayari kumjengea nyumba Bwana na fedha zake mwenyewe.
Yes. We.
Niliongea juzi hapa, hiyo nyumba yako unaokaa wewe hapo ulijenga nyumba, ulifanya mchango?
Hapana.
Uliandika kadi?
Ah.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hata ile nyumba ile iliyokuja na nikakutembeza kwambia angalia hapa ndani. Hakuna mchango tuliandika na mke wangu. Halo? Tunashauriana tufanye vipi, tufanye hivi na hivi na hivi, sisi tuko mwili mmoja. Tufanye hivi. Halo?
Amen.
Maana wanaume ndio wana ni vision bearers. Ninyi wa mama sikilizeni. Waume zenu ndio vision bearers.
Sisi
Maana sisi ndio tuliumbwa kwanza.
ndio
Hata mkatae ndivyo vilivyo.
ndivyo vilivyo, ndio
Sisi ndio tuliumba kwanza. Na sisi ndio tulizaa mara ya kwanza through operation.
sisi ndio.
Ndio mkaja nyinyi.
Wow.
Tulipasuliwa operation ya kwanza ni sisi.
Ndio, ndio.
Maana hapa pamepungua, hata nikibeba hapa mzigo nachoka haraka kuliko huku. Halo?
Amen.
So wanaume tulio hapa tuko vision bearers, ni watoa wa maono.
Yes. Tusikizeni.
Halafu mkeo ana implement yale maono yako.
Amen. Tupigeni makofi.
Mama, ukitaka ufanikiwe, shika mkono huu. Ukitaka hili kanisa lifanikiwe, ofasia akitoa maono yake na kueleze, sema asante Bwana. Lakini kama utakuwa ni wa kupinga, wewe ni mwili mmoja na yeye, munaenda munarudi, munaenda munarudi, hamsongi.
Narudi.
Kama askari anasema 1 2 1 2 left right, na haendi mbele, hiyo macho ikikupata maana
Ndio. Hapo hapo. Makai.
shika mkono mchungaji, maono anayotoa anakuletea, analeta kwa wazee wa kanisa, analeta kwa wachungaji, yanakuwa implemented, kanisa linanawiri.
Amen. Yes.
Na mwingine anasema bado ndivyo hivyo. Ndivyo. Haleluya!
Amen.
Lakini ni kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Kwa nini hatufanikiwi? Mbona twala na kila siku ni njaa? Mbona tupata mishahara na mbona hatufanikiwi?
Ndio.
Umwaye mtu anajiuliza, nilipata mshahara juzi, hata sijui silienda wapi.
Kweli.
Kwani zina miguu? Lakini wanaongea hawaongei.
Unaongea
Nilipata mshahara juzi, lakini sijui zilienda wapi.
zote.
Soma Hagai mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Leo tutatembea huko chini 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 huko. Tumalize, tuingie kwingine, tumalize kwingine. Twende mzini. Bado ndalala hasi.
Hagai ngapi?
Hagai mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Sikiliza, kama una karatasi, mimi huwa napenda wanafunzi, si washirika tu, napenda wanafunzi. Wanafunzi wanakuja na Biblia na kalamu na kuandika mahali. Hello? Haya, hebu soma Hagai mlango wa kwanza mstari wa kwanza, and then pole pole.
Inasema hivi: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii, kusema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Ehe. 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 Mhm. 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 Bwana wa majeshi anasema hivi.
ya kwamba watu hawa husema, watu hawa
Watu gani? Hawa. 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 Wanasemaje hawa watu wa safina?
ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja,
Endelea.
huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Ni kweli.
Ni kweli.
Biblia yako inasema hivi. Ati huu sio wakati wa. Haya ni wakati gani?
Mstari wa 3.
Endelea.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Nasemaje? Amenitendea, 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 oh, Emmanuel amenitendea. Wow. Lakini maandiko yanasema, je, huu ndio wakati wenu nyinyi wa kukaa katika nyumba za tiles, nyumba za sakafu nzuri, nyumba ambazo na fan, lakini nyumba yangu imekaa na vumbi, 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 vumbi. Je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenu? Hayo si maneno ya Mole, ni maneno ya Mungu. Halafu Mungu anamtumia mtumishi wake wa fasia, leteni mbao, leteni simiti, leteni fedha, kanisa hili likaitwa kwa jina la Bwana.
Ndio. Yes.
Asidi ya una yasidi, asidi, asidi, asidi ga amezidi.
Kila kitu ni wakati.
Endelea.
Mstari wa 4.
Sikiza.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Sikilizeni. Asemaje Bwana majeshi? Zitafakarini njia zenu. Zitafakarini njia zenu. Mnaokaa katika, hata kama ni ya kukodisha, lakini kumekaa, uwezekano hujajenga, lakini kulingana na standard yako hujakodisha mahali kuna vumbi vumbi kama hii.
Ndiyo. Yes. Hapana, hapana.
Hujajenga, lakini hujakaa mahali ambapo kuna vumbi vumbi.
Hapana.
Unalipa 200 kwanza ya kwenda kuonyeshwa nyumba na agent.
Yes. Ndio.
Fee, viewing fee. Unaenda unaangalia tiles zake 200 hizo.
Ndio.
Chooni kukoje?
Kuna flash.
Ni ya mbao ama ni ya karatasi?
Yeah. Ndio.
Hello? Hujajenga, lakini hata kama ni kukodisha, unatafuta nyumba nzuri, hata kama ni ndogo.
Ya maana.
1983 nilikodisha nyumba ya kwanza ya mchanga na udongo na mawe mawe kule Mpeketoni, nalipa 70 shillings per month. 1983 kiwa mwinjilisti, mshahara wangu ulikuwa ni 500 kwa mwezi. Muulize mwenzako ulikuwa wapi hapo 1983?